Last review tuliona ukimya mzito wa Shahidi juu ya ni yapi maamuzi ambayo atachukua baada ya kuambiwa mwanae ni mzima na akapewa masharti kwamba ili ampate binti yake lazima amrudishe mjukuu wa chief kutoka kijiji cha jirani na Nzoia, na sio kumrudisha tu bali kumrudisha akiwa hai kwa maana ya Snake Boy. Sasa kuna promo kadhaa zimevuja na miongoni mwa promo hizo kuna hii moja ambayo inamuonesha Shahidi akiwa tayari anaonekana ameshamrudisha Snake Boy aka Joka Jeusi katika hali ya kawaida, yani kwa binadamu. Sasa katika hayo kuna matukio mawili yametokea. Hakika siku za mwizi ni 40, Mwakatobe amejuta sana. Anyway, naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media and nipo hapa kukupatia updates mbili muhimu. Update ya kwanza inahusu mwenendo wa afya ya Clam. By the way, last review nilikuambia kuwa alipata shida ya mguu akiwa location, so hali yake inaendelea vyema still now ni nzuri and tunamuona akiwa anaendelea na maandalizi ya Snake Boy episode ya 17. So Mungu awabariki nyote ambao mlitenga muda wenu kuweza kusali ama kuswali kwa ajili ya kuiombea afya ya Clam Vevo au Clam Chris pamoja na crew yake yote ambayo inajitahidi kuandaa kazi njema ya Snake Boy episode ya 17 na kuendelea. And kuna ile hoja ya kwamba Snake Boy episode ya 16 ilikuwa ya mwisho, na nilisema hili kwenye update iliyopita, na uzuri nilisema kuwa ilikuwa ni mind trick, yani mtego wa kifikra uliotumika kuandaa mioyo ya ama tuseme akili za mashabiki kujiuliza ni kweli kwamba episode ya 16 ndio mwisho. So ilikuwa ni namna ya director kuandaa mashabiki wake kupokea chombo kizuri ambacho kilikuja kwa design ya kipekee sana. So wengi walikaa mkao kula na walienjoy episode ya 16. So nadhani hapo nimeliweka sawa. By the way, muda sio rafiki sana. Sasa twende kazi kwenye updates ya pili. Tayari Shahidi ameshamgeuza Snake Boy na kuwa mtu wa kawaida, na inaonekana amembeba na kumpeleka kwa chief, yani babu wa Snake Boy, japo hatujaonyeshwa sura ya Snake Boy akiwa kwa babu yake, ila tunagundua kupitia mwonekano wa binti nyoka wa Shahidi akiwa na mdogo wake. So mpaka wanakuwa pamoja kwa namna kama hii, basi ujue Shahidi katekeleza maamuzi yake. And upande wa pili bana, kabla ya Shahidi kumrudisha Snake Boy katika umbo la kibinadamu, ni kama kulikuwa na vita kati ya Mwakatobe na Shahidi, maana nimeona ishara kama Shahidi akimtuliza Ntiba kwa dongoso la kimya kimya, huku Ntiba akiwa hoi amekaa chini. Maana yake hapa kulikuwa kuna vita kubwa ambayo iliweza kuibuka kati ya hawa fahari wawili, kujua ni nani mwamba ambaye ana uwezo mkubwa. Na toka mwanzo tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Ntiba alikuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko Mwakatobe. Kwa hiyo kupitia hili dongoso dogo ambalo amelipata hapa Mwakatobe na baadhi ya mambo mengi tulikuwa tukiona akiwa anaomba msaada kwa Ntiba ili aweze kutekeleza jukumu lake. Sasa inakuwaje Ntiba anaamua kuingilia hili jambo kati, ili hali tayari ugomvi mzito unaibuka? Tayari yawezekana Mwakatobe akatumia tekniki ya kwamba anayesababisha haya mambo yote kutokea atakapenda kumgeuka chief, kwamba Ntiba ndiyo sababu. Simenielewa eh? Yani Mwakatobe kwa sababu ampigwa dongoso na ameshindwa vita, basi atakwenda kujisafisha kwa chief kwamba bwana, msababishaji wa haya yote ni fulani, kitu ambacho kitakuwa kinaleta mtafaruku na ugomvi mzito. Haitoshi, tunakuja kuona design kama Ntiba aliwasili kwenye himaya ya jirani ya babu yake na Snake Boy akitaka kumuiba Snake Boy, lakini amekutana na dongoso zito. Anyway, hili bado halijapata mashiko sana, japokuwa anaonekana yuko hoi katika mazingira ya kule kwenye upande wa himaya nyingine, ukiachana na himaya ya Nzoia. Ila mwisho wa siku tunakuja kuona Shahidi akiwa katika mazingira ambayo ni mageni na sisi hatujui kitu gani ambacho kinaendelea. By the way, ni wapi hapa hapaeleweki, ila ni kama anaelekea mazingira fulani kwenye nyumba ambayo hatujawahi kuona hapo before. Yote haya yanaletwa na ladha moja sukari sana. Keep waiting then save the time, mambo yanakuja kuwa vyema zaidi. So far tunamuona Kim akiwa anafanya mazungumzo na Clam Vevo akiwa location. Hili linakuja kutupa tafsiri Ya mambo mawili. Jambo la kwanza, mazungumzo ya Kim na Snake Boy yanaashiria ukweli ya kuwa Snake Boy kageuka kuwa binadamu, ila bado yupo chini ya usimamizi na ulinzi wa askari, na hii ni ina maana ya kuwa baada ya kufikishwa kwa babu yake huenda aliomba kurejea kwenye himaya ya Nzoia ili kutekeleza majukumu ya mpasayo, kwa sababu bado vita ni mbichi. Jambo la pili, haya mazungumzo ya Kim na Clam ama Snake Boy yanaonyesha wazi kwamba Kim kamtafuta Clam ili amjuze ama kumuuliza vipi kuhusu mahusiano yetu na nini ambacho kinaendelea kuhusu bibi yake, maana kama alimezwa basi aseme aliwatafuna wote au imekuwaje. Also katika hilo huenda Kim bado anampenda Clam licha kuwa yupo kwenye majonzi, and mambo ya taifa hivi punde. Kaa mkao wa kula kushiba, utaenjoy mwenyewe. Finally nikutakie wewe mwanafamilia Kibox Media heri ya Christmas na mwaka mpya. Ukila vinono basi usinisahau, nitakuwa hapa nikipokea pongezi mbalimbali kupitia episode review ambazo nitakuwa ninazifanya. Itakuwa vyema kama utaacha maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments, ila hakikisha kwamba unazingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu comments ambazo hazina maana haziwezi kuijenga familia nzuri ya Kibox Media, hivyo hufutwa mara moja. And yapo mambo mengi ambayo natamani mwaka 2024 uwe ni mwaka mpya mzuri ambao tunakwenda kufanya vitu vikubwa zaidi. So niambie kitu gani ambacho tunaweza tukaboresha, itakuwa poa zaidi. Sisemi haya kwamba update hii ni ya mwisho, hapana. Bado nipo nanyi, ninawapenda sana. Asante, karibu Kibox Media. See you until the next time. Bye bye.